Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anapanga safu yake, matunda yake ni kama haya ambayo yanapatikana leo, kwa sababu yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na nini na usalama. Kwa hiyo wakati anaongea na IGP, na kwa sababu yeye anamkaribia zaidi, sisi Kashai tunasema Mheshimiwa Rais kwa lugha ya kisasa ameupiga mwingi, wala hana deni katika miradi ya maendeleo ikiwemo na ulinzi na usalama. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais ana wasaidizi wake. Shukrani zimfikie, na kwa dhati kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na nini na usalama ya mkoa, akifanya kazi na RPC wetu Hajat Fatma Mwassa. Yule mama ni mchapakazi, ni shupavu, anastahili pongezi za dhati, zipeleke hivyo hivyo zilivyo. Na tukuombe, huyu tumekuwa tuna tabia mtu akifanya vizuri tunasema anahama, hapana. Tungemwacha huyu mama, Mheshimiwa Rais atuhurumie, atusaidie. Tena mpaka 25 Kagera itabadilika, Bukoba itabadilika. Kwa hiyo tutavyokwenda. Juu ya swala la viongozi wetu waliobakia wa hapa, sitaki niseme sana. Mimi sikuwahi kuona mkuu wa jeshi la polisi anafanya mkutano wa hadhara mpaka usiku. Yaani anawasikiza wananchi mpaka anawasha simu kwa ajili ya kuwasikiza nini? Wananchi. Mzee amefanya. Na hata pongezi tunazoendelea nazo hizi iwe recorded. Mkuu wetu wa jeshi la polisi wa wilaya usili wetu ni mgeni. Ana kama nafikiri kama mwezi au wiki tatu. Lakini baki kwenye kumbukumbu kwamba hatuwezi kusahau fadhila za ndugu yetu ambaye amehama nafikiri kikazi, ndugu yetu Bashiru. Mafanikio nayo yaona haya, yule kijana amefanya kazi kubwa sana. Yaani usiposema kitu kwa mwenzio, Mwenyezi Mungu atakuuliza. Sisi tunapita. Yule kijana amefanya kazi ya pongezi, mgeni wetu rasmi anastahili pongezi za dhati. Na nimewahi kumwambia kiongozi wangu wa mkoa, nikasema ninapomuona kijana huyu, maadamu ameanza kuingiza mikono ya kukamata wahalifu, wezi wa mifugo, watu wana fedha wale mkuu, kupambana na watu ambao wana mazingira magumu, nikasema mumlinde yule kijana. Unapozungumzia Kashai, ukazungumzia Ibwera, ukazungumzia Bugabo na maeneo mengine, yule kijana amefanya kazi nzuri sana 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 sana. Kuhama sio shida, labda tungependa kuendelea kuwa naye, lakini huko alikokwenda iwe rekodi kwamba amefanya kazi ambayo ni ya kutukuka, na kila kata amefanya ziara. Mheshimiwa RPC ameona alivyokuwa akizungumziwa na kwa wema na watu wote, kata zote, si Rwamishenye, sio Bakoba, sio Kashai, kwa jinsi alivyokuwa anashirikiana na wenzake kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama inafanya nini, inaimarika, ikiwemo na mauaji, lakini pia wizi wa mifugo na kadhalika. Nimeona niyazungumze kama diwani ambaye nimezungumza kwenye mkutano wa hadhara mbele ya mzee, narudia leo kama ushahidi hapo, maana kesho Mungu asije akaniweza kama kusema amefanya kazi nzuri sana. Kwa wiki ambazo tumekuwa na OCD wetu mpya kama alivyosema mzee, tunaamini tunakwenda naye vizuri kabisa. Kwa yule aliondoka tumpongeze na mumpe nguvu huku mlikompeleka. Ni hazina, ni msaada, ni mchapakazi, lakini ni mkweli. Mambo ya kupunguza punguza, mambo ya kuomba na kuchukua rushwa polisi, kipindi chake kilikuwa kimepungua. Mzee amekuja akapigilia msumari, kwa sasa anapata raha. Na niseme afande RPC, hujawahi kuona simu yangu na kukupigia simu, sio kwa sababu naogopa kupigia simu au nini. Sina cha kukupigia kwa sababu ulioweka huku chini wanafanya kazi vizuri.
Hapo umesema.
Sina cha kukupigia. Na niseme mkuu, unapoona mafanikio haya yanahitaji uthabiti wa moyo. Unapoona kuna mafanikio kama haya, ujue kiongozi wa eneo lile amesimama. Shida ya siasa tuliyokuwa nayo, unapotaka upendo na watu wote haiwezekani mkuu, lazima usacrifice, hawa wakupende, hawa wakuchukie, maisha ya watu yaende. Mimi nimeomba kura za miaka 20 25. Anayejua 25 30 ni Mwenyezi Mungu. Nitakuwepo sitokuwepo ni Mwenyezi Mungu. Na sina sababu ya kuona kura ambazo sizifanyia kazi, hizo hazinistahili. Diwani lazima uonyeshe njia na ufanye kazi ikiwemo na ulinzi na nini na usalama. Kwa hiyo kama alivyosema mzee, tumeongoza graduation, sio rahisi diwani ukasimama ukamkamata mtu aliyekupigia kura, sio rahisi. Tumekamata watu sisi bila kujali mtoto wa nani, mtoto wa ndugu, mtoto wa nani, ili mradi watu walale salama na mali zao. Na niseme mkuu, afande RPC taendelea kuwa naye hapa, mimi sirudi nyuma. Mimi toka nimezaliwa nimeingia polisi mara moja kwa kuibiwa. Kwa kuibiwa. Na Mungu anisaidie sitoingia tena kwa sababu niko makini.
Ukibiwa tena.
Kwa hiyo ombi langu kwa watu ambao wamekuja kusikia viongozi wetu, wenye viti wa mitaa, Nenda msimame vizuri na watu. Mnapoona kiongozi wa taifa anakuja Kashai, si kwa bahati mbaya. Kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa ameridhishwa na utendaji wetu wa kazi, anasema twende mahala salama. Kero mheshimiwa zimepungua kwa sababu tunafanya mikutano mingi ya hadhara. Mikutano ni gharama, lakini unapokuwa diwani lazima usacrifice, utoe kwa ajili ya wananchi wako. Na kila mkutano wa hadhara OCD amekuja naye tunayemzungumza huyo ambaye amekuwa sasa amehama, afande RPC wote wamekuja, lakini pia tunaye mpelelezi wetu wa wilaya mzee namba usimame bwana na wengine, kwa sababu itifaki hairuhusu kumtaja kila mmoja mmoja, lakini ninachosema ni kwamba tunaridhishwa, sivyo kama hali ilivyokuwa siku za nyuma. Haiwezekani kama jeshi la polisi wa mkoa unalalamika, siwezekani. Mzee alikuja sasa, mimi silalamiki, nimekuja kutenda nini kazi, na ametenda na wenzake. Kwa hiyo tuendelee kumpa support, tuendelee kuwa wa kweli zaidi na tusisingiziane. Ukimsingizia mtu jue kesho hukumu itakukuta. Kama sio wewe ni mtoto wako, kama sio mtoto wako ni kizazi chako, kwa sababu ile dhambi haikomei pale. Volunteer kwa sababu Kashai pale nilizaliwa, nimekulia, nahitaji kufanya nini? Kusupport. Nimemwambia hivi, hakuna mahala ambako wana Kashai walinituma mimi kwenda kuomba rushwa na kupokea rushwa. Hamkunituma hayo maneno. Na nakuapia mkuu, nimwambia mkuu wa mkoa aunde timu yake. Ikinikuta nimo katika hata swala la kuhisiwa tu, toa kwenye udiwani. Toa, hutonikuta. Sasa watu kama sisi tunatake riski. Sasa tunazungumza, ujue pia unatengeneza njia nyingine mbadala ya uadui. Lakini hata ukibaki mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu unakuwa uko salama. Nikuombe mheshimiwa, jeshi la polisi tusaidie. Nimesikia kwenye taarifa ya habari na ndio mwisho wa maneno yangu. Wakati miradi ya maendeleo inatekelezwa, jeshi la polisi mtusaidie, ingilieni kati. Tunahitaji miradi, lakini miradi yenye nidhamu. Thamani ya mradi na thamani ya fedha vifanane. Ni aibu kuona kwamba mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi mkuu, vyombo vyote tupo, alafu anakuja kiongozi wa kitaifa, kwa mfano katika ziara zake anakosoa watu wote tulikuwepo. Ni udhaifu. Kumbe kama tungeeleza hivyo, ndio njia ya kudhibiti viashiria vya uvunjifu wa nini? Wa amani.